Bila shaka huyo ni Tobias Chanji ambaye amekuwa kule katika kaunti ya Diani, kaunti ya Kwale, hususan eneo la Diani, akifuatilia michezo hiyo ya mashindano ya mbio za mbuzi. Tuachane na hayo. Viongozi kutoka kaunti tatu za wafugaji sehemu za Marsabit, Isiolo na Tana River wametoa wito wa umoja wa jamii hizo wakiwaomba kuiunga mkono serikali ya Kenya Kwanza kufanikisha miradi yake. Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Marsabit Mahmud Ali, viongozi hao waliokuwa kwenye shughuli ya uchangishaji pesa kuwasaidia kundi la wanawake wa Titila eneo bunge la Galole kaunti ya Tana River, aliwahakikishia kuwa umoja wao utaweza kusukuma ajenda zao katika meza ya mazungumzo ya taifa. Gavana Mahmud alikariri kuwa serikali ya Rais William Ruto imewapa nyadhifa viongozi wa kaunti hizo tatu licha ya sehemu hiyo kupiga kura mrengo tofauti mwaka jana. Mbunge wa Garsen Ali Wario na mwenzake wa Galole Said Hiribae walioandaa mchango huo walisaidia kuchangisha jumla ya shilingi milioni 7.8 kuvisaidia vikundi vya kina mama sehemu hiyo, huku Gavana Mahmud akipeana shilingi milioni 2 zake na Rais Ruto akituma shilingi milioni 1.
Nataka kushukuru sana.
Sisi kama watu wa Tana River, Isiolo na Marsabit tuko na mpango. Kama watu wakishirikiana, kila kitu itakuwa rahisi. Challenges hapa, maneno ya game reserve, maneno mengine mengi. Kama viongozi wakisimama pamoja, ndio serikali pia itatuheshimu. Naomba tusimame pamoja, tuongee kwa sauti moja. Nimesikia maneno yenu, tutapeleka mbele.
Nataka kuona nyinyi mumeshirikiana, mumeshauriana na munakuwa kitu kimoja.
Leo amevishwa na sisi pia tumekubali ya kwamba ataendelea kutembea na jamii hii, atatuwakilisha kwa kila sehemu.
Na ninataka kusema president wetu kweli ameheshimu sisi, hata kufanya mama wa pastoralist kuwa ambassador, na ninampongeza huyo mama na ninashukuru hata wa president kwa kutukumbuka na ku make sure ya kwamba sisi tuko katika hiyo serikali.
Nataka kushukuru serikali yetu akiongozwa na Rais William Samoei Ruto kwa sababu ametutambua sana, ametupatia PS. Mnajua Kelo Harsama.
Uhaba wa